Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, wabariki sana. Wale ambao hii ndio mara yao ya kwanza kuja, tunawakaribisha kwenye kambi letu. Haleluya. Wangapi ndio mara yao ya kwanza leo? Nione mikono. Namaanisha jioni kuja kwa mara ya kwanza. Nione mkono wako. Sasa unaweza ukagoma kunyosha mkono alafu baadaye nasema wote na hapa buku kumi kumi. Asante, karibuni sana. Tunajifunza Yesu Kristo amejaa neema na kweli. Na tukaanza kuangalia ni kwa nini tunahitaji neema. Tukagundua kwamba tuliuzwa na wazazi wetu. Na mzazi aliyetuuza kiukweli ukweli kabisa alikuwa ni Adamu. Maana ni nani? Mwanamke. Mwanamke ndiye aliyedanganywa. Kwa hiyo baba yetu ndiye aliyetuuza. Tunaingia sehemu ya pili ya Kristo aliyejaa neema. Nisiache kuwashukuru mnaoniombea. Najisikia nguvu zinaongezeka na uponyaji umeanza. Haleluya. Kwa hiyo maombi yenu yamesikiwa. Yaani najisikia niko safi kabisa. Huwezi amini hata sijanywa saizi. Sababu si ni muujiza pia. Kwa nini tatizo la dhambi limekuwa ni kubwa mpaka inabidi tupewe neema? Nimesema tumeuzwa. Aliyeanzisha shida alikuwa ni nani? Ni Lucifer. Sasa mwe mnajibu kwa sauti kwa sababu kuna watu wako Singapore wanatusikiliza, kuna watu wako Qatar. Tuko live leo kwenye YouTube, leo tuko live. Na tulishawaambia kwamba Buzuruga itakuwa moto zaidi kuliko kwingineko. Kwa hiyo tusikie huo moto wa moto zaidi kuliko kwingineko. Kwa hiyo tusikie huo moto wa Buzuruga kweli kweli hapo. Haleluya. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli malaika zake wakapigana na yule joka na malaika zake. Shetani amepewa picha ya joka. Ana picha nyingi kwenye Biblia, anaitwa joka. Kwa hiyo unaweza kushangaa sura yake ni kama joka, lakini kuna wakati anakuja kama malaika wa nuru. Kwa hiyo usije ukakariri kwamba siku zote anakuwa kama joka. Usije ukaona siku zote anakuwa lijamaa ambao linatisha. Usije sura nyingine. Nyoka alikuwa na sura ya kupendeza, alikuwa ana rangi, alikuwa ana paa, alikuwa ana mabawa, alikuwa anavutia. Na wanawake kwa asili wanapenda vitu vizuri. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa kwa nini. Wewe nenda kwenye mambo ya kuchagua chagua rangi. Mwanaume akienda kuchagua rangi utaleta vitambaa ambavyo havipo duniani. Unaweza ukaamua kununulia watoto kitambaa ambacho wakishona suti utafikiri ni bada la Zante liko hapo leo. Lakini mama akienda kuchagua, yeye anajua kuchagua rangi. Kwa hiyo akaja katika staili ambayo anajua kwamba huyu nitampata vizuri. Lakini swali lingine, kwa nini tunahitajika neema? Ni kwa sababu kiumbe aliyekuja kuleta matatizo duniani ana ujuzi na kuna vitu ameona na alikuwa, utabakia tu na malaika yule wa kawaida. Wale wenye nguvu nguvu hata huwezi kuwa nao. Mbona unaniangalia vibaya? Ni hivi, kuna malaika anaitwa guardian angel, malaika muongozaji. Kila mmoja anapewa wa kwake. Ukizaliwa unapewa wa kwako. Yaani tuseme sio kwamba ukizaliwa, mimba ikianza kutungwa, huyu malaika anaanza kuchunga ile mimba mpaka unazaliwa. Ndiye anaishi na wewe, anatembea nawe kila mahali. Na kwa taarifa yako, mara nyingi sana malaika guardian angel anafanana na wewe. Naongea na watu na binadamu. Au mpaka nikupe ushahidi wa Biblia ndipo utanielewa kidogo. Mpaka upate ushahidi wa Biblia. Ngoja nikupe. Alafu utasoma, usiandike, wewe utasoma tu. Unakumbuka mtu anaitwa Petro? Unamkumbuka mtu anaitwa Petro? Unakumbuka kuna siku alifungwa? Kanisa likaomba. Usiku akafunguliwa. Akamwambia Petro amekuja. Akajibiwaje? Kwa mnakumbuka?
Kwa lugha nyingine, huyu binti bado mdogo, haelewi. Huwa malaika wa mtu anafanana na mtu. Kachungulia akamwona malaika wa Petro akafikiri ni Petro. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hata siku za mwisho. Ngoja niwaambie, wakati mpinga Kristo atakapoanza kushambulia utakatifu wa Mungu, guardian angel, malaika mwongozaji, atafanya kazi kubwa sana ya kuwachanganya maadui zake. Unasema atafikiri amekuingiza gerezani, kumbe sio wewe. Wewe uko zako safari nyingine. Haleluya. Haleluya. Guardian angel anakuwepo siku zote, yeye yupo. Soma kitabu cha Pambano Kuu, ile sura ya umizimu. Anaanza pale Ellen White kuelezea kwamba tunao malaika ambao tunapewa mara tu tunapozaliwa, wanatuongoza. Sasa wanatofautiana vyeo. Kule Moshi nikamwambia nao wakashangaa, ngoja na nyinyi niwaambie kwamba unavyoona wizara hapa duniani, kuna wizara ya ujenzi, kuna wizara ya maliasili na utalii, kuna wizara ya mambo ya ndani, si ndio hivyo eh? Kuna wizara ya nishati, sijui siku hizi na maji sijui imetenganishwa. Kule mbinguni pia zipo. Ah, jamani, msibishie Biblia jamani. Bishia vitu vingine vyote lakini sio Biblia. Nenda kasome mapigo 7. Anasema naye alipopiga pigo la 7 maji yakawa damu. Nami nikamsikia malaika wa maji akisema. Nipungie mkono kama unaanza kuelewa sasa. Kwa kuna malaika ni kitengo cha maji tu. Haleluya. Haleluya. Kuna malaika kitengo chake ni kuzalisha watoto. Yaani yeye kazi yake anashughulika mama ajifungue salama. Niwaambieni, labda uwe daktari mkunga au uwe mwanamke, ndipo utaelewa kwamba mpaka kuzaa mtoto ni neema. Sio habari ndogo hii. Ukiwaona hivi wa mama hivi, wape saluti. Hata kama hutaki kuwapa saluti ya ukweli ukweli, jidai kama unajikuna tu hivi inatosha. Ile habari sio ndogo, na kuna malaika special kwa ajili ya hiyo kazi tu. Ndio maana hata ilivyokuwa anakuja nataka kuwaua, anajibu anasema hawa wanawake wa Kiebrania ni wa ajabu. Ukimwona ni mjamzito amekaribia kujifungua, ukisema utawahi umsaidie, unakuta amejifungua tayari. Malaika wa uzalishaji alikuwa kwenye kazi. Haleluya. Sasa uasi ungetokana na vimalaika vidogo vidogo, maana kwa wadogo wadogo isingekuwa shida. Aliyeleta uasi ni malaika wa kitengo cha juu. Leo unanitazama hivi, unasema oh, unajua sisi tumezaliwa baada ya dhambi tunapata shida, na wewe ungeingia kwenye laini. Usije ukamlaumu Adamu wala ukalaumu nani. Haikuwa habari ndogo. Maana Biblia inamtaja, anasema yeye ni kerubi afunikae. Akitajwa kwa cheo cha kerubi afunikae, mwandishi wa Biblia anakuambia malaika anayekuambia habari zake sio mgambo, ni bodyguard wa rais. Sijui kama unanielewa. Hivi mgambo akaja akakwambia habari za Magufuli, utamuelewa? Unamuuliza, unamfahamu? Ah, tulikuwa naye hapa juzi, alikuja. Ulisogelea hata kumsalimia? Usione kwa nini Lucifer anaeleweka mpaka anashawishi theluthi ya malaika. Sababu ilikuwa ni hii: alipoanza uasi, akianza kushawishi malaika, kuna malaika mbinguni. Sasa hivi tunaongea habari ya malaika kwamba tumeshawishi, tumevamiwa na theluthi. Theluthi yenyewe ifikirie jinsi ilivyo. Unakuta mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa mtu mmoja ana pepo legion. Kwa jiulize hiyo theluthi yenyewe ni wangapi ili waweze kuidhibiti dunia nzima? Maana theluthi yako sio theluthi ya mbinguni. Hujanielewa vizuri. Ni sawa na mtu akwambie nitakupa 2% ya mapato yangu. Unamuuliza mapato yako ni kiasi gani? Anakwambia mapato yangu ni bilioni 400. 2% ya bilioni 400.
Unaweza kujenga makanisa yote hapa na ukamaliza, na misikiti ukajenga ukamaliza. Kwa asilimia ngapi? Kwa hiyo ukisikia theluthi ya malaika ndio wameasi, jiulize ni theluthi ya malaika, kwani idadi walikuwa ni wangapi? Wewe unajua idadi? Uelewe. Alafu unajua ukubwa wa mbingu wewe, kwamba mbingu ina ukubwa kiasi gani? Kama tu Marekani na kuchanganya. Maana jimbo moja la Marekani ni sawa na nchi yetu, aidha hata mara mbili. Je, mbinguni? Kwa hiyo kuna malaika mbinguni tangu waumbwe mpaka Lucifer anaasi. Kwa hiyo malaika hajawahi kumsogelea Mungu kwa ukaribu hivi. Huwezi kunipata vizuri. Yaani kwa lugha nyingine, yuko kule, yaani kati ya malaika ambao wako kule. Ndio maana Lucifer akiwazungukia anawaambia, sasa niwaambie nini? Mungu ana mpango wa kuwaua nyewe wote, ni kufunika kiti cha Mungu. Kwa hiyo mazungumzo yote Mungu mimi nayasikia. Umewahi kumsikia Mungu akiongeza? Amna, naona tu kwa mbali. Sasa unanibishia nini? Nimemsikia ana mpango wa kuwaua ninyi wangapi? Sikia nikwambie, hata hivi ninavyoongea na nyinyi, mtu ambaye anaweza kukumaliza kwa urahisi ni mtu aliye karibu na wewe. Hata wewe unajua waliokutendea hawakuwa watu wa mbali. Uongo kweli? Mke wako akiamua kumaliza na kumaliza, hata kama ni mzee wa kanisa unatoa matangazo vizuri kiasi gani, mama akiamua kumaliza, uzee wako wa kanisa unaishi. Nakupa mfano. Mzee anatoa matangazo hapa, anamaliza, jamani, mtoe zaka na sadaka kwa uaminifu, michango nini nini nini, anakemea maovu watu vizuri. Baada ya pale mke wake aje tu ashike maiki aseme, jamani, huyu baba Mungu anamuona. Aishie tu hapo, aondoke, asielezee zaidi. Utaona baada ya ibada viringe vimekaa, watu ni story, jamani, msimuone huyu baba mkorofi huyu anatesa mke, wala mama watu hakusema zaidi ya hapo. Kisa aliyesema ni mtu wa karibu. Lucifer sio kwamba ni kiumbe ambacho kiliibuka mahala fulani, yeye ni kerubi afunikaye. Mungu alimwamini mpaka akampa cheo, akamwambia katika malaika wanaokaa karibu na mimi, wewe nimekuita, acha wengine waende kule, malaika wengine wadogo wadogo, acha wakatize kona huko. Kuna malaika huenda kazi yake tu ni kulinda mawingu, wao waache wakalinde mawingu huko, wewe hapa. Mimi nilikuwa nimekaa hapa, wewe unafunika namna hii. Stori zote anazisikia. Ndio maana ilikuwa ni rahisi kwake kushawishi, na sio malaika mdogo, ni malaika mwenye nguvu. Nenda kaangalia kitabu cha Ufunuo, kinatofautisha malaika wa kawaida na malaika mwenye nguvu. Ndio maana anashuka akiwa na nguvu zake. Hakuna ambaye angeweza kutuokoa isipokuwa Yesu Kristo mwenye nguvu kuliko Lucifer. Wewe hapa kwaya zimeimba zina sauti 4. Yeye alikuwa anatoa tu mlio mmoja sauti 12. Nyie mkitoa sauti ya 5 hapa itakuwa ni off tune. Nguo ambazo tumevaa hapa zote hapa, nguo tulizovaa hapa, ukichunguza kwa makini, aliyevaa nguo ya maana kabisa ni pamba 100%. Wengine ukiangalia hapa zimechanganywa, kuna polyester, sijui kuna nini. Angalia mavazi ya Lucifer alivyoandikwa. Yeye alikuwa amefunikwa na madini, madini ambayo hata huyajui, yakuti, zabarajadi, shohabu, umewahi kuyaona wewe hayo madini? Ndio alikuwa amemfunika kila mahali. Yeye akitembea, wanajaribu kuelezea usanifu wake, anasema alikuwa anaruka juu ya mawe ya moto. Yeye ameruka chap, yuko juu ya jiwe la moto, alafu anaonyesha ishara, anambia na nyie njoni. Wanasema tunaogopa, anaambia nipeni saluti. Akigeuka namna hii anawaka kila mahali. Biblia inasema matari na filimbi viliumbwa siku ile ulipoumbwa wewe, viliwekwa ndani yako tayari. Maana yake ni nini? Wengine wote ujuzi wetu tunaopata baada ya kuzaliwa, yeye ile amezaliwa viko tayari. Akinyoosha mkono namna hii, filimbi inapiga. Akinyoosha upande huu, matari yanapiga. Akinyoosha mguu wake namna hii, unasikia ngoma. Akigeuka hivi, unasikia vinanda. Wewe hapo ukigeuka, tutakachosikia zaidi sana, hata wewe mwenyewe unajua. Hapo mimi sijasema kitu, je, mnacheka? Lucifer, wewe Piga picha kitu ambacho kinafanya mpaka Mungu mwenyewe anafunga safari kutoka mbinguni anakuja. Huyu sio mwasi wa kawaida, inabidi adhibitiwe na nguvu kubwa kuliko nguvu ya kibinadamu. Haleluya. Huoni Mungu akituma malaika wengine waje kushughulika? Maana kuna mtu anasema mimi najua malaika Gabrieli ana nguvu, malaika Gabrieli ana nguvu, angeweza kumdhibiti Lucifer. Wewe acha mchezo. Ni kweli nakubali kabisa, Gabrieli ana nguvu. Katika malaika wa Mungu wenye nguvu, Gabrieli ni mmoja wapo. Na Gabrieli ni kati ya malaika ambao hawabishiwi kwa jinsi alivyo na nguvu. Akikwambia neno likubali, ukibisha unaondoka na ulemavu. Kama unabisha kamuulize mzee Zekaria. Alimbishia Gabrieli akatoka haongei. Utazaa mtoto na uzee wako huu. Akasema inawezekanaje na mimi mke wangu amezeeka na mimi ni mzee. Akamwambia sasa mimi ni Gabrieli, utakuwa bubu hadi mtoto atakapozaliwa. Mzee akatoka nje, wanasubiria asalimie, mzee anawapa tu ishara. Biblia inasema wakajua kwamba amepata maono, ikabidi wamletee ubao waandike. Wewe cheza na Gabrieli. Ndio maana Mariamu mamake Yesu akajifunza kupitia tukio. Yeye alipotembelewa tu, nani wa Gabrieli? Kwa lugha nyingine ubishi staki, yani nikute yaliyomkuta mwenzangu. Ni ukombozi wa mwanadamu, Gabrieli hakutumwa. Haleluya. Shuka Mungu. Sasa leo nataka uone kitu muhimu sana. Kama unaandika, andika hii. Neema ya kwanza yafunuliwa. Ya kwanza kabisa. Neema ya kwanza yafunuliwa. Maana kama umepata picha ya hii vita jinsi ilivyo, ndipo unajua kwamba bila msaada wa kimungu hatuwezi kutokeza. Mungu mwenyewe aje aingilie kati. Mnamkumbuka nabii aliomba kwa siku 20 na ngapi? Na siku alipoanza kuomba tu malaika alitumwa kuleta majibu. Mnakumbuka eh? Lakini Lucifer mwenyewe akamzuia malaika kwa siku 21. Ikabidi apewe msaada. Tena mwenyewe anasema ikabidi mmoja wapo hao wakuu wa mbele aje kunisaidia. Yaani Gabriel anasukumiza upande apeleke majibu, Lucifer amebana. Na Lucifer wakati huo Biblia inasema hakutuma na yeye malaika, akaja yeye mwenyewe. Biblia inasema mkuu wa Uajemi ndiye amenizuia, ni bosi mwenyewe. Akileta majibu huku anabana. Siku ya kwanza Gabrieli akajikaza, huenda akavuta mbawa yake mpaka mwisho ambane Lucifer. Anaona kuna kajamaa kanasumbua pale, nani aende? Yesu anamwambia mimi na wewe si ni sawa tu, ngoja nikamshughulikie, asisumbue hapa, majibu yapeleke. Ngoja nikupe taarifa, hata kama unapambana katika vita ngumu kiasi gani, usiwe na haraka, msaada utakuja kwa wakati. Haleluya. Akaja mzee mwenyewe anayefahamika kwa hiyo vita, kamanda ambaye hajawahi kushindwa vita hata siku moja. Ile anatokeza tu, Lucifer akatazama, leo kumekucha, pa kukimbia hana, akanaswa tu. Umewahi kunaswa hapa? Huwezi kupiga yowe wala kutikisa miguu, unatulia tu hapo hapo ulipo. Alafu anampa signal Gabriel, fanya haraka, peleka majibu. Gabrieli anawahi, anapeleka majibu. Msikie Gabrieli naye, unajua Gabrieli naye ananichekesha saa nyingine. Eti anamwambia Danieli, mkuu amenisaidia, nimekuletea majibu, ila narudi tukaliendeleze. Gabrieli mgomvi sana sana. Si aishi asema narudi. Yaani kana kwamba anasema madam jamaa mpaka sasa hivi amebanwa, na mimi angalau nikamchape fimbo tu akiwa amebanwa hapo. Niridhike. Huyu ndiye ambaye anakuja. Ellen White anasema hivi kwenye kitabu cha Patriarchs and the Prophet, Why Sin Was Permitted. Anasema inapokuja habari ya kudanganya dunia, shetani alikuwa anayo nafasi ile tu, hakuwa na nafasi nyingine.
Kwa kuwa katika sayari nyingine alikuwa amejaribu na kushindwa. Kuna sayari nyingi hatuzijui. Mwanaume alitembea akagonga ya kwanza akakwama, akagonga ya pili akakwama, akagonga sayari zote akakwama. Mwisho akaambia malaika zake, sikilizeni, tukifeli hapa hakuna njia. Na mimi ngoja nikupe siri leo. Ingetokea siku ile shetani akafeli, baada ya kufeli hapa situmi mwingine yoyote, ninaenda mimi mwenyewe, maana tukishindwa hapa hatuna pa kwenda. Ndipo alipodanganya mama yetu akakubali, dhambi ikaanza kuingia duniani, ambapo leo nitakuonyesha makundi matatu magumu ya dhambi. Na ilipoingia duniani, tatizo likaanza kuwa kubwa, wazazi wetu wakaanza tena. Kwa lugha nyingine, ukijaribu kuacha dhambi kwa ujanja wako na nguvu zako, hutatoboa tena. Kila unapojaribu ndivyo inakuandama. Hata we ni shahidi, ulivyojaribu ndipo ilizidi. Acha Mungu mwenyewe ndiye akuelekeze kwamba anakushindia namna gani.